Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi aliyi dhat adhimi sifat samiyi simat kabir shan jalil qadr rafi'i dhikr mutai al-amr jaliyi burhan fakhim al-ismi aziz al-ilmi wasi' al-hilmi kathir al-ghufran jamil al-thanai jazil al-ata'i mujib ad-du'ai amim al-ihsan sari' al-hisab shadid al-iqab alim al-adhab aziz al-sultan. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu fil khalqi wal amr. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth ila al-aswad wal ahmar المنعوت بشرع صدر ورفع الذكر، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم، وعلى الصحابة الذين خلاصة عرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء وبعد. أيها الناس، وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات، وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى، وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك، وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين، ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين، ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين، ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فإنه يحب المتوكلين، ودعوه إنه يجيب مجيب الداعين، واستغفروه يمددكم بأموال وبنين، وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu, awali ya yote tumshukuru sana Allah, Allah ambaye kwa hisani na taufiki Alhamisi ya leo tumekutana tena baada ya kukutana Alhamisi ya jana. Wiki ile mpaka wiki hii hapa kati watu wengi wamekufa, wameugua, wamepoteza, wamehuzunika, lakini sisi tunakutana tena lazimna ahyaan, bila kupeleka application yoyote, tunapumua. Kwa hichi kidogo tumshukuru sana Allah, kwani tukimshukuru atatuongezea kwa lazima. Allah wetu karimu, ukimshukuru anazidisha, la in shakartum la azidannakum, inshallah. Mkini shukuru basi nami nitaongeza. Tunazunguka na historia ya kuzawa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, habari zake, kutangaa kwake. Tulianza darsa hizo wiki nzima hii, lakini leo tuweke nukta kidogo, tuweke nukta, tutaje sunna sita za mwanamume kumfanyia mke wake. Akimfanyia mkewe ajue ametekeleza sunna, na ndani yake pia ata enjoy life, kwa Sau ndoa yao itakuwa na muthmira, itakuwa na miti ya matunda, itapata thamaratin, itakuwa na matunda mengi katika matunda ya ndoa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu itakiwa mwanaume avifanye kumkoleza mkewe, kuwasha moto wa hisia katika moyo wake. Lakini pia mke ana majina 10 kama tutayakumbuka yote, ambayo itakiwa ajitahidi kumuita kwayo mumewe. Haqqul muslim ala muslimin sittun. Mtume rehma na amani ziwe juu lake anasema haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwingine kuna mambo 6. Haya ni haki. Miongoni mwa haki, antad'uhu biahabbi asma'ihi. Muislamu mwenzio haki zake ni nyingi. Akipiga chafya cha, umwombee dua pale anaposema alhamdulillahi, na wewe umwambie yarhamukallah, na kama hajasema ambie kul alhamdulillahi yarhamuka rabbuka. Hii ni haki. Lakini haki nyingine, akiugua ukamkague, ukamtembelee. Lakini pia si jambo la khiari, ni haki. Muislamu akiugua uende kamkague mgonjwa. Lakini pia haki nyingine, tujibu da'watahu, akikupa mwaliko sharti uitikie, akikupa wito basi muitikie wito wake, usiupuuze. Lakini pia akifa au akifiwa, kashiriki naye. Hizi ni haki za Muislamu. Miongoni mwa hizo, kumuita kwa majina anayoyapenda. Kumuita mtu jina hajaliridhia ni makosa, na leo imezoeleka tu, lakini Mtume amekataza usimuite mtu mfupi. Yeye tabia zake alikuwa hamuelekei mtu uso wake kwa kitu asichokipenda. Mtu usimuite mfupi njoo, amekataza hayo. Tafuta jina analolipenda. Basi na wanawake nao kuna majina takriban 10 itakiwa wawaite wenza wao, wasiiteite tu hivi, maanake hata heshima ile ya kuitana haipo. Yaani mtu kuitwa mume wangu kama ni mkopo, si unajua mkopo hautoki haraka, hilo pia mtu hawezi, na ukiona ameita basi ana shida. Mwanamke wa Kiislamu amwite mume wake habibi. Maana ya habibi, mpenzi wangu, na wewe unamrudishia habibati, ya habibi, ya habibati, au ya habibti, kuikata tu kutia ladha. Na hii ni sunna, jina kulitia nakshi nakshi. Sisi tunaita Aisha, lakini Mtume alikuwa akiita ya Aish, ya Aish kwa madaha, lakini si hivi. Baadaye akamwita Humaira, mrembo mweupe, Humairat. Humaira ni jina la Bibi Aisha, akapewa na mumewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wewe mkeo umemuita nani? Au ndo zoa zoa? Matatizo. Mtu mmoja alikuwa akimwambia mwenzie, Mbona hununui nyanya zangu? Nunuze nyanya. Akaambia nyanya zako ni kama mke wangu, juu zinaonekana nzuri, chini mbovu. Sasa basi, mwanamke amwite mumewe habibi, lakini pia amwite qurratu aini, kitulizo changu, lakini amwite hayat qalbi, uhai wa moyo wangu, lakini amwite ya zauji, zaujati, amwite pia mume wangu, amwite hayati, maisha yangu, amwite ya sanadi, msaada wangu, amwite majina yote mazuri, majina yote haya mazuri, habibi, ya sanadi, ya zauji, ya fulani, ya anisati, ya jalisati, ya shariqati, yote haya ampe, amwite. Na mwanaume naye arudishe kheri, vile unavyoitwa na wewe unaitika kwa kheri, na wewe mpe jina zuri. Sasa basi, mambo sita ambayo ni sunna ukimfanyia mkeo. La kwanza kabisa, iktisalan maaha, ni kuoga naye, ni kuoga pamoja na yeye. Kuoga na mke ni mapenzi makubwa na ni sunna, na ukilifanya lina raha. Jitahidi uoge naye. Sisi tumeoga nao, unakuta ile siku ya harusi, lakini mimi nilileleka nyumba ambayo si ya Kiislamu, walonilea ni mke na mume, ni ndugu zangu upande wa pili wa damu. Basi toka nimeishi nao maisha yao wanaoga pamoja, na wakati huo wanaoga, hizi self container bado hazijaanza hizi, ilikuwa ni vile vyoo vya nje vya passport size, lakini wanabeba ndoo yao ya bati, wanaingia huko wanaoga lisali zima wanaoga, na hawa hata si Waislamu. Mimi na wewe haya hayapo kabisa. Basi hili nililiona kwao kabisa. Lakini jengine muhimu zaidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya mpaka akiwa anamwagiana maji na mke wake. Kwa hiyo sote hapa tutie nia, anza kidogo kidogo. Najua ukirudi sasa hivi ukimwambia bwana tukaoge, atashangaa, kumekuwaje tena? Haya mapya haya. Umetumwa, unanitafuta? Ambia hapana, tuna renew upya, twende tukaoge. Hata mara nyingine washakuwa watu wazima, mwambie hii pia ni sunna, ni sunna. Narudia tena, kitendo cha kuoga na mkeo ni kitendo ambacho kinaongeza mahusiano yakawa chanya, chaji ya upendo ikaongezeka. Zamani kabla hujajenga ulikuwa ndo nyumba za kupanga, unasema Mwenyezi Mungu siku akinijalia mimi nikiwa na kwangu naenda kuoga na mkeo, mbona umepata na ufanyi? Na hata akikwambia njoo baba fulani nikuogeshe, mambo gani hayo, unaniambiaje mambo kama haya? Wewe oga nakuja bwana, tena maliza utoke. Na unajua shida inakuwa wapi mpaka hatuogi pamoja? Uko kuoga wanaume wengi huwa hatupendi. Kirudi kazini, na kama ni kuoga utakujimwagia mwagia maji tu, lakini wanawake wana mambo mengi, kwanza akusugue sabuni, na wewe unaona time inapotea.
Lakini pia tunarudi usiku mkubwa, tunakosa suna hapa. Kwa hiyo suna ya mwanzo ni kuoga nao, na Mtume kaoga na wake zake. Suna ya pili ni kumpa time, ni kumpa muda, lakini muda muhimu. Utoe muda kwa ajili yake. Huu muda bwana, niacheni, nataka nikaongeongee, nikapige story kidogo na waifu. Unakaa naye, alafu mnaanza kuulizana vipi kuhusiana na penzi letu linavyoenda, jamii iliyotuzunguka inatuchukuliaje sisi, washamba shamba, wajanja, tuko sawa, wanaichukuliaje familia yetu, ni kiasi gani nakupenda. Mtume alitoa muda kwa wake zake wote. Alikuwa na wake hao wengi 11, wawili walikufa kabla yake, akawa ameishi na wake 9. Hawa wake 9 hawa ilikuwa haendi kulala mpaka kila mmoja ampitie, na hakikishe kila mmoja anamwacha analala salama bila fundo. Akija atampa huyu dakika zake 10. Haya, tuseme jambo mama, hanieleze bibie, haya vipi mzima? Lakini mpaka mwanamke anauliza unalala leo hapa, hauendi kwa mke? Ambaye anaenda, ndio unachelewa sasa kwa ajili yako mke wangu. Unaona maneno hayo? We miezi 6 hata umsogelei hapo alipo, mwaka. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akitenga muda, kutenga muda kwa ajili ya mke. Hii ni sunna ya pili. Kila mtu mwenye mke basi ampe sunna hiyo. Sunna ya tatu ni kumsaidia kazi za nyumbani. Bwana Mtume kana yakhdumu li ahlihi, alikuwa akitumika na wake zake. Hapa kwenye kazi za nyumbani, wallahi sisi tumeelewa wanawake ni wafanyakazi. Ni kwamba tukaitwa mke, lakini hasa ni mfanyakazi kamili. Yaani mmoja alikuwa anasema kama Mwenyezi Mungu anaonekana na anaruhusu kuchukua ushauri kwa watu, anasema basi mimi ningemshauri Mungu nikamwambia tuwe tunabeba mimba kwa zamu. Muhula huu abebe mwanamke, mimba ijayo mwanaume. Na wanaume wangebeba mimba la haula, hata kazini wasingeenda, kulala msikitini tu. Lakini mtizame mwanamke, tumbo hilo, mwanaume anarudi, wewe mwanamke, aniwekee maji nikaoge. Katoka chumbani, kaacha taulo, kaacha taulo, anamrudisha, kalete taulo. Yeye anajikokota na tumbo lake, hana khiana. Rudi kalete sabuni, afu rudi kaletee wembe hata mara 10, afu niletee na kichana changu. Akishatoka huko kuoga, chukua zile nguo nimevua kule ziache. Akirudi sebleni, lete chakula, kalete maji, tafutie machungwa, letee ndizi. Akifika ndani kule, haya ushaweka kitonda vizuri, ongeza udi, choma al-udi, njoo nikune kidogo. Hizi nywele naona unitoe hizi, hebu nivue hii suruali. Wallahi anainama na mtumbo wake anavua. Kwani mkeo akifua wewe ukisuuza kuna shida gani? Mpaka ndani ya Ramadhani ikifika ile Ramadhani, yani mwanamke hana hata muda wa kuftari. Lete uji wewe, fanya haraka mama fulani, lete hizo sambusa, mchome hizo chapati. Huyu sasa nifanya kazi huyu. Sunna nyingine kumsaidia kazi bwana. Mwanamke ukimsaidia si kwamba ndo usharogwa. Baki leo ukaonekana baba unafagia ndani pale, aya washammaliza, shapigwa rimbwata, hamna kitu tayari, washammaliza. Wewe mwanamke mbaya yule, tayari kashamzuzua ndugu yetu.
Hapana. Siku moja akukande yeye, siku nyingine mkande wewe, mfanyie massage. Wanawake nao wanahitaji massage, tena wao zaidi kwa kuzaa, viungo vinauma saa nyingine, kwa kazi kazi za nyumbani, chukua kitambaa kile mkande. Na wanaume wanajua vizuri massage. Una massage mkeo kama yoga na exercise, unamnyosha nyosha viungo, unamkanda kanda kichwa, unamkuta tayari kishalala kishafurahi. Na vitu vidogo vidogo saa nyingine unamsaidia tu, unamsaidia tu. Unakuta ashakuletea chakula huko chumbani, na hapo kuna maji, kasahau kukuletea maji ya kunawa. Simama tu wewe mwenyewe pale, nawa mara moja basi. Unamkuta mwanamke anajua ashamaliza yote, kashalala kitandani, kuna kitu kimoja tu umekisahau, maji ya kunywa. Ndo ashaanza kukoroma, maji hujaleta, kaleti. Mambo mengine kidogo wasaidieni. Hata Mtume hakuwa hivyo, na kuwaoa wao si utumwa, hakikatan tuwasaidie kazi. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, zamani zamani ndo naanza hapo maisha ya ndoa na historia. Mke wangu huyo wa awali nilikuwa nikimpikia, nikimfundisha kupika, nikimsaidia kufua, nikifanya kadha wa kadha. Hasatan mimi napenda mazingira yale ya usafi sana. Mara nyingine akisafisha siridhiki mpaka nirudie mwenyewe. Mara nyingine zile nguo naona kama hazitokaa sawa, nataka nizifue mwenyewe na nizipige pasi mwenyewe. Hasa mimi mkubwa, pita karibia miaka 7, mtoto wa miaka 7 ndo ataweza yale ninayoyataka mimi. Mara nyingine unamfundisha, unamwelekeza, na saa nyingine unamsaidia. Yaani mtu akishaitwa mke basi unakuta kitoto kidogo hakijui jambo, wewe unasema uvivu, una kazi wewe, haujui chochote, mwanamke gani huyu? Kule kwetu Tanga kuna tabia, mtu akioa mwanamke yeye anakuja kuishi huku Dar es Salaam, yeye anamwacha kijijini kwa ajili ya kulima mashamba, analima msukule umesingiziwa. Wanaoa wake kwa ajili ya kulima mapori, na wakwe husema kabisa huyu mke hana anachojiweza, huyu mwanamke wa kimjini hajui kazi. Kwa hiyo wanaolewa kwa ajili ya kufanya kazi. Mara nyingine ni dhulma. Namkuta mtoto wa kike katoka Sugu yeye na mapori mapori, na yeye anaonekana ndo mwanamke wa sawa sawa. Hapana, mwanamke ni mlaini laini, ndo maumbile yake. Walan tajida lisunnati llahi tabdila, huwezi kubadilisha system aliyoiumba Allah. Haitakiwi awe rezi sana. Kuna mambo yao wanawake ndo ya kwao, mfano kupika. Utamsikia mtoto wa kike anakuambia, mume wangu ukinijazia kila kitu mimi ndani, hata uniambie usiku mzima nikeshe jikoni. Na wanawake wanapenda kupika kweli kweli, apike hichi apike hichi, hayo mambo yao, apike hichi, anapenda kujishughulisha. Lakini utashangaa wewe, zamani kuna binti mmoja huyo alikuwa akimwambia mke wangu, nasema katika mafundisho na hili nililiona ndogo, kumbe ni kubwa. Akaambia mke wangu, wallahi mimi nakuonea wivu juu ya shekhe mumeo. Ambia wivu wa nini? Shekhe utakuta anagongea mapazia mlangoni, manake zile pazia zikataka kubadilishwa, lazima mwanaume awe na drili au na nyundo, sio mwanamke hawezi. Sasa mimi zile pazia nimenunua pazia zangu Karume, nimenunua Buguruni, enzi hizo naishi Kiwalani, napanda mlangoni nabadilisha pazia zile. Hakika huyu ni mtoto wa kike hawezi. Saa nyingine naamua kufanya setup ya nyumba, kiti hichi kitoke hapa, TV lile kubwa niliweke, friji nisogeze, ataweza huyu? Sasa na atanidondoshea. Sasa mimi nikawa nayafanya yale, kumbe yule mwanamke jirani yetu kaona na kaona wivu mkubwa sana. Akamwambia mke wangu, na kuonea wivu, mume wako anafanya hichi anafanya hichi, mimi mume wangu ile pazia tu kuiweka hatothubutu, ataambia jitahidi, napanda na vigoda, mara nishadondoka chini nishaumia. Tena ananiambia angalia utakufa kuwa makini.
Hey, mwanamke vitu kama hivi anawezaje bwana? Kwa hiyo sunna ya tatu, msaidie. Angalia ndoo za maji, hakuna maji yanachukuliwa huko, nenda mara moja chota, msaidie. Watoto wa kike hawajui jambo. Angalia Nabii Allahi Musa ameenda mpaka nchi ya Madian, akakuta wanawake wawili wamesimama, wamezubaa, wanasubiri nao kuchota maji hawawezi. Fasaqa lahuma, akawachotea maji. Walivyorudi nyumbani wanamsimulia mzee wao. Mzee wao anasema kamwiteni tumlipe kwa sababu kakusaidieni. Na watoto wakasema ya abati staajiruhu, bora umpe kazi huyu atusaidie. Sisi wanawake ni watu wa kusaidiwa. Sayyida Fatima Zahra siku hiyo radhiallahu ta'ala anha anamwendea Rasulullah, ambia ya Rasulullah, akhadimna, kazi zimezidi sana nyumbani, tupe mfanyakazi, tupe mfanyakazi. Siku nyingine kaenda mumewe Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu, ambia ya Rasulullah, akhdimna, tunaomba mtupe mfanyakazi. Mtume akamwambia wako hao wawili, mchague unamtaka nani? Asema si heshima, nichagulie wewe. Mtume asema khudh hadha wala tadhribuhu, basi mchukue huyu house girl huyu shaghala huyu, lakini usimpige. Raaituhu yusalli tusalli, mimi nilimuona njiani humo tunatoka Khaibara, nilimuona anasali. Walaqad nuhiyitu an adhriba ahli sala, na mimi nimekatazwa kuwapiga waswalihina, watu wenye kuswali hawapigwi pigwi. Mfanyakazi anayeswali apigwi, wewe unampiga mke haswa kwa sababu ndogo mara nyingine. Kwa hiyo sunna ya tatu, kuwasaidia kazi. Sunna ya nne ni kufanya nao mchezo hasa wa kukimbia, kuruka kamba, panda farasi, kushinda naye kuogelea. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa tabia yake akifanya mchezo na wake zake, bali siku moja aliingia uwanjani kabisa na mama Aisha, akaambia tushindane mbio. Wakakimbia. Wanasema mama Aisha alikuwa mwepesi, mtoto mdogo mchangamfu, binti, akamshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwaka mwingine Mtume akamwambia tukimbie tena leo. Hapa ninavyosema jamanini, Mtume sallallahu alaihi wasallama takriban na miaka 50 ndo anamuoa Saida Aisha na miaka 6. Kampita miaka mingapi? 50 toa 6 baki ngapi? 44. Kampita miaka 44. Diferenti kubwa, lakini anaweza kucheza naye. Wewe mkeo umempita miaka miwili tu na unajiona babu kubwa, mimi na wanawake bwana mbali mbali. Miaka 44 mtu kapitwa. Wakakimbia mara ya pili, wanasema mama Aisha hapa alikuwa mnono kidogo, mara Mtume kampita. Unajua mambo ya wanawake, akakasirika. Mtume akamwona amekasirika usoni, akamwambia usikasirike na wala sijakushinda, ila nimelipiza ile ya mwaka jana. Mwaka jana si ulinishinda? Basi nimerudisha. Kwa hiyo draw. Kumbe ndio hivyo. Angalia, sunna ya nne ni kucheza naye, tucheze nao. Umebarikiwa una gari, basi ndani ya gari lete story, mcheke, mfurahi, mkauke na mkeo. Kuna fundi mmoja alikuwa kabila yake ni Muhaya, wakati tupo garage, si Muislamu, na mke wake si Muislamu, na huyo bwana ni fundi wetu sisi wa mambo ya magari. Sasa ana duka lake kamweka binti. Yule binti kwa sababu ni mwenzetu pale garage, siku moja akawa ananisifia, Anasema da, yani nayatamani maisha ya fundi na mkewe. Nikamwambia kwa nini? Wanataniana kama jana mama kamwagia baba maji, kaloa kabisa, utafikiri wanapigana, yani wanagombana, yani wanachekesha kweli kweli. Kila siku anatuletea movie mpya. Unajua jana walianza na vipi? Walifukuzana, walitia na mangumi, alimradi mpaka watoto wana encourage, wanasema kabisa, baba yenu ndani ya nyumba anampenda nani sana? Mtoto wa mwisho ndio sikia anampenda sana mama. Mama anapendwa zaidi. Na hivi ndio ilivyo inavyotakiwa. Itakiwa umpende mkeo kuliko watoto, na mkeo ashibe na wewe kuliko hata watoto wake. Ukimwona mke anampenda mtoto kuliko wewe baba, umeruzi katika mahusiano. Kwa sababu hata watoto wenyewe wametoka hapo. Usiache mbachao kwa msala upitao. Na watoto ni abiria wa muda tu, wakikuwa wana makwao. Lakini asikufiche, ukipata kuuchuma moyo wa mke akikupenda, mtoto hana nafasi. Ndo yule mke mwema sifa zake, akirudi mume kazini anaacha kumshughulikia mtoto, anamshughulikia mume. Umerudi na stresi zako, anakukimbilia baba, vipi, pole, mzima, lakini wewe unarudi mtu na mtoto, mtoto analia, pita huko basi, mtoto ana wewe kimya, chakula vipi umepika? Sijaweza hata kupika, nenda kaangalie kule jikoni. Basi ujue umeruhusu. Lakini utamkuta mwanamke akikinai na wewe vizuri, hata mtoto akikosa heshima kidogo tu anakuja juu, wewe umemsalimia babako, uwe na heshima. Aya, mbusu mbusu babako. Hakusalimia hivi hivi tu, hakubali mpaka kile cha mwisho. Aya, mchumu baba, mchumu baba. Wewe nafurahi. Kisha utasikia haya, wachukueni watoto huko, mimi niko na mume wangu. Vitoto vinalia, wewe naye una visa, mchukueni huko. Aruhusu. Unaona anafunga mlango. Mpaka wewe umesema watoto rahma, taka wamuone baba yao, mwachie. Ah bwana, muda wetu huo. Au achie kidogo. Ah bwana, wewe naye bwana, muda wangu, mume wangu, na ngoja kidogo waje wanyonye kwa baba yao kidogo, alafu tatoa. Njoeni basi, fanyeni haraka. Anabeba beba hivi. Na wakati umembeba mtoto, utamkuta mama anakuja pale naye anajifanya toka kwa babangu, basi wote wanagomba nini hivi, raha sana hii. Mwisho ashanyonya basi, aye, mpe simu aende kule, mwashie televisheni, mchukue mtoto, dada, mchukue mtoto, mbona umekaa tu huyo. Lakini mwenzangu na mie unaingia unamkuta na watoto wake sebleni wamekodolea TV, watizama vituko vi. We baba umepita nganga nganga mpaka ndani, unajikuta asubuhi kumeamka, hata hujaulizwa za asubuhi. Mke wangu vipi? Ah, tulikuwa na watoto, mume wangu nilikuwa naangalia masomo yao. Hapana, hukuonesha mchezo naye. Mapenzi yana nguvu, kuna zaidi ya wazee, kuna zaidi ya watoto, kuna zaidi ya mali. Mahusiano ni kitu kikubwa. Mahusiano ni kitu kinacholeta furaha. Sasa hivi vitu vidogo vidogo ni sunna hivi, lakini ndio vinaleta roho kubwa ya mahusiano. Na hii dunia utaenjoy kama mtapendana. Wazungu wanasema true love is not work. Kumpenda mtu wala si kibarua hivyo. Work is to get who loves you. Lakini kibarua kumpenda mtu asokupenda. Kwa hiyo raha ya mapenzi, nyote mpendane, mwambukizane upendo. Kuna mambo mwanamke ayafanye na wewe kwa upande wako uyafanye. Mapenzi ni huku na huku, si huku tu. Nipende nikupende, nipe nikupe, ndo mahusiano yalivyo. Angalia Sayyidina Ibrahim alivyokuwa akipendana na Ummina Sara, mke wake Sara alayhima salam. Angalia Mtume akipendana na Sayyida Khadija na wake zake wengine, mapenzi makubwa. Mtizame baba yetu mzee Adam na mama yetu Hawa umm al-bashar, walikuwa mutafawiq, walipitiliza zaidi ya hivyo. Mapenzi ni jambo kubwa.
Na mapenzi yanapotaamal na kutaala kisehemu, yanafungua na baraka na riziki. Mapenzi ni ishara ya uwepo wake Allah. Msikitini watu wakiwa na nyoyo moja zimeshikamana wakapendana, unakuta hata baraka zinaongezeka. Lao ni moja, wameshikana, mapenzi. Sasa leo mapenzi tumeshindwa kuyatengeneza, ndio yanatafutwa kwa waganga. Mwingine anasema nikipata pesa mapenzi yatakuja. Hapana, pesa mbali, mapenzi mbali. Tena saa nyingine mkiwa hamna kitu ndo mapenzi yanazidi. Kwa hiyo tumesema suna ya kwanza kabisa, mke wako oga naye. Tukasema suna ya pili, msaidie kazi. Suna ya tatu, oga naye. Lakini tukasema suna ya nne, fanya mchezo naye, kimbia naye. Hata kama ni wapenzi wa kutizama television, basi tizama pamoja na mke wako. Ni mpenzi wa kusoma vitabu, someni kwa pamoja, someni hadithi pamoja, someni gazeti pamoja. Nikwambie kitu kimoja, kila kitu unachohisi kinakupa raha, fanya naye. Mahusiano ni wawili kuwa pamoja, wasitengane. Wakitengana tu ni hatari. Sayyidina Adam alayhi salam siku zote alikuwa na mama Hawa. Pale peponi alivyomwacha kidogo tu, Iblis akamtuma nyoka akaja kumhadaa mama Hawa, ikawa sababu ya kuyala yale matunda. Lakini walivyokuwa wapo pamoja hakupata adui nafasi. Ina maana mkeo pia kuna harusi nenda naye pamoja, kuna hospitalini nenda naye pamoja. Siku moja nilienda Amana, nilikuwa na mke ana changamoto za ujauzito. Sasa wakati siku moja nampeleka pale, nikakutana na dokta mmoja, akaambia da, anamwambia yule mke wangu, mume wako anakupenda sana. Na mimi nikatoa macho, nikamwambia kwa nini unajimakini unatuambia maneno haya? Akasema bro, mimi niko hapa, wanaume hawaji hapa na wake zao, kila mwanamke kivyake. Na mimi nina wivu, nikasema njemba hii imesimama ndo wanawake wanakuja wenyewe. Tena protocol hairuhusu kuingia chumba kile cha daktari na mgonjwa, we ukae nje. Na mimi akanambia, ustadhi, naomba utupishe. Nikamwambia utupishe na nani? Nikamwambia kwanza yake humgusi huyu, tuko hapa na taratibu hizi, kama zitanishinda nitaenda private ya wanawake tu. Huyu ni mkewe Sheikh Uthman Maiko, na mimi ni shekhe kweli kweli, ni mjahidina kweli kweli. Nikamwambia neno akaogopa. Nikamwambia mimi nina wivu, hata hapo aliposimama kwenye hicho kipande cha ardhi na kionea wivu kimembeba mke wangu. Akasema ah, basi mwekee kipimo hichi hapa. Nikamchukua nikamwekea hivi. Ndo asema isee, unampenda sana brother mkeo, safi sana, nakupa big up. Ngamia ndo ilivyo. Sasa tulienda ni jambo dogo tu, lakini ye kama daktari amegundua udhaifu wa sisi. Mke usimwache, na hii kuwaacha peke yao ndo usaliti unapoanzia. Unajua kitu kidogo tu mwanamke akitaimiwa ashakwisha kabisa, ashakwisha kabisa. Simwache kabisa, kaa naye muda wote hivi. Kwa hiyo kitu cha kufurahisha, furahi pamoja naye, enjoy pamoja naye. Lakini sunna nyingine ya sita ya mwisho, kaa au lala au lalia mapaja yake. Penda kuketi katika miguu yake. Hii kuweka kichwa chako katika mguu wake, wewe unasikia raha sana na yeye anasikia raha. Tizama, atokee mtoto wako wa kike au wa kiume, awe mkubwa au mdogo, afu ghafla akaja, hasa tumchukulie una binti mkubwa, sawa eh? Halafu yule binti pengine pia akishaolewa, mufaja akaja Afu akaja kulala katika miguu yako, unajisikiaje? Mtoto wangu na mambo ya kizungu haya, ananipenda tena, utajifakhiri, pengine ananipenda kuliko mumewe. Na wewe humwachi hivi hivi, lazima mama, niambie mwanangu, utaka kunaambia nini? Utamshika shika masikio. Hey. Sasa unaonaje wewe mke wako anatoka alikotoka, mume wangu nyosha miguu nitaka nilale hapa, anakulalia, utamwacha hivi hivi? Au hapo hapo ndo vitaanza vita vingine tena? Maanake utaona kisha lala hapa, mashallah, utamkisi. Sasa hii ni sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallama ashai kulala katika mapaja ya mkewe, ashai kulala katika mapaja ya Sayyidina Ali. Siku moja Mtume alilala kimapenzi kwenye mapaja ya Sayyidina Ali. Huu ni ukaribu, mpaka ikashuka aya, ukashuka wahai, mpaka ikawa Sayyidina Ali hakupata kusali salatul asr, ikakaribia na magharibi. Mtume alivyoamka akamwambia, alilala mpaka usingizi ukamchukua. Haya ni mapenzi. Si mnajua sala ya idi kubwa, idi ndogo, sunna hasa ni uwanjani, fil maidan, katika msalla. Mtume ashafika umri mrefu, uwanjani hamna ukuta wa kuegamia hivi. Mtume amesalisha idi, takbira zinaendelea, akawa anataka pa kuegamia. Yupo Sayyidina Bakari, yuko Sayyidina Umar, Uthman, Ali na sahaba wengine, Talha, Zubair, lakini akamuita Sayyidina Bilal bin Rabah, taali ya Bilal, njoo Bilali, geukia kule. Mtume akamwegamia. Hii ni ishara ya upendo, umefahamu vizuri, ishara ya ukaribu, mpaka watu wanaona ghera, mtu na mtu wake, jamani, Mtume naye si angelalia mie tu. Kwa hiyo alikuwa mpaka Allah asema fabima rahmatillah linta lahu, kwa rehema yake Allah Muhammad umekuwa flexible, umekuwa laini sana kwa masahaba. Wallahi lau kunta, ya reti wewe, lau kunta, ungekuwa jabari, ungekuwa mkatili, mgumu, hushauriki, mbabe, lamfadhu min haulik, usingepata hata sahaba mmoja. Wengine walikuwa wanamtembelea tu kwa ule ucheshi wake, utani wake, wanasema kana yamzah. Alikuwa Mtume akifanya mara nyingine utani na sahaba wanamfanyia utani unaolingana na heshima yake. Kwa hiyo alikuwa mtu simple, alikuwa anapenda kucheka na watu, si kwamba ndo basi rais basi, hakuwa hivyo. Pamoja alikuwa ni president, lakini alikuwa na ukaribu na watu. Kwa hiyo akamwegamia Bilali, siku hiyo akamlalia Sayyidina Ali, siku nyingine anamlalia mke wake. Kwa hiyo na wewe mama watoto, naomba nilale kidogo. Utaona ukilala tu ba fulani hizi nywele zako hizi, yani ukilala tu automatically utaona anachukua mafuta, hebu niletee mafuta yangu, anaanza kukuchua, ngoja nikukande kichwa na mafuta ya nazi, mume wangu ngoja nikusinge, wacha nikufanyie scrub, wacha nikutoe hivi vipere. Unaona anaanza kukusafisha uso ule, hata hajatumwa, ni kile kitendo cha wewe kujisogeza naye. Hii nayo ni katika suna vile vile. Unaona dini inavyotuletea mambo mazuri, kwa sababu ndoa ikiwa na bashasha, amani inakuwepo. Hakuna kitu chenye thamani kama amani ya moyo, na mahusiano yakiwa na furaha, hisia za mwili zinakuwa hai kwa pande zote mbili, na mahusiano ni rejeta ya kututuliza. Unajua dunia hii ni ya moto sana, dunia ina mashaka, dunia inaweza ikakufikisha steji ukakata tamaa na rehema za Mungu, na pengine ushakata tamaa, na pengine ushakufuru. Wallahi, kitu ni kimoja tu ambacho Allah alikileta kutupunguzia stress. Una madeni mamilioni unadaiwa hapo ulipo, kodi ya nyumba imekukatikia, hujui utakula nini, mpaka leo unapanga hata kiwanja huna. Jambo moja tu Allah kakuletea na kaliita utulivu. Mke anasema wa min ayatihi, katika ishara zake, An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kutokamana na maumbile yenu akatoa kopi akakuleteni wenza wenu, wake zenu. Lengo litaskunu ilaiha, mpate kupoa, myasahau madeni kidogo, msahau ghafla za dunia kidogo. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na kati yenu akaweka nguzo mbili, mapenzi na kuhurumiana. Hurma, mapenzi, mawadda. Inna fi dhalika, katika hayo mapenzi na kuhurumiana na kuumbwa hawa, la ayatin, kuna alama, kuna ushahidi, kuna ishara ya Mungu kuwepo, liqaumin yatafakkarun. Lakini si kwa kila mtu, mpaka mtu ambaye anaweza akatafakari kidogo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuambia utulivu ndio huu. Sasa huu utulivu tuutunze, tuuenzi, tuutengenezee mazingira. Na mwanamke akiamua kukutuliza, wallahi utaenjoy vitu vyote, utasahau. Angalia watu wakioana mwanzo, kwa sababu bado hawajaanza kutiana makucha, uchumba moto moto ndo wako honeymoon. Maneno yao wanasemaje? Ya naumu tul, ya lailu tul, wa ya naumu zul, wa ya fajr qif. Usiku embu leo kuwa mrefu kidogo, sio kidogo tu kushakucha. Ya lailu tul, refuka, lakini wa ya naumu zul, usingizi leo shika adabu yako usije. Na we alfajiri usichomoze, subiri kidogo, kwa sababu wamekutana wapenzi, bado hawajatiana makucha. Lakini wakikoruzana, mtu anaomba kuche tu basi, kishaweka jicho kushakucha, kushakucha. Kwa hiyo haya mambo sita haya kila mmoja ayatekeleze, ayashike vizuri, ajue kwamba kumbe mke wangu mimi kuoga naye ni sunna na inazalisha mapenzi. Lakini pia ajue kumbe mke wangu kucheza naye ni sunna, hata Mtume kafanya. Lakini ajue kumbe kumsaidia mke wangu kazi ni jambo la umuhimu sana, maisha ya kusaidiana bwana, na inaleta mapenzi baina yetu. Lakini ajue kumbe kufanya mchezo, kukimbizana na mke wangu na michezo mingine ni jambo ambalo ni sunna. Lakini pia aelewe kulala katika mapaja ya mke wake pia vile vile ni katika sunaze hizo, ni katika mwendo uliokuwepo wa sawa sawa, ni katika mwendo uliokuwepo mzuri sana. Mambo mengine ya ziada kwa wake zetu ambayo itakiwa tuyafanye yatasababisha kuongeza hisia kwetu sisi. Jambo la kwanza ni kupiga picha za pamoja. Mtu unayempenda basi unapenda watu wakuone naye, watu wakujue huyu ni nani, kupiga picha za pamoja. Lakini jambo la pili, wanasema usirudi nyumbani mikono mitupu. Beba chochote, beba matunda, beba maembe, beba zawadi, mbebee maua. Unajua zawadi inafungua moyo hakika. Wakati sisi tunafanya kazi za da'wa, basi tunaambiwa ukienda kumlingania mtu au kundi ya da'wa itaka kuingia msikiti fulani, pelekeni angalau robo ya sukari na mkate kwa imamu. Kishampa vile, kisha mnamwambia tumekuja na kundi ya da'wa kuwakumbusha watu. Basi kwa kile kitu kidogo tu, karibuni bwana, karibuni, ukarimu ule. Huna cha kumpa mtu mlinganie, basi mpake mafuta uzuri kidogo, shekhi kidogo perfume, unanukiza saa hizi bwana, haya vipi? Shekhi na kaperemende bwana, pata. Alafu baada ya hapo, shekhi bwana, kidogo tuzungumze maneno ya Mungu, moyo unalainika. Sembuse mke leo rudi na kiatu, rudi na kanga, upande wa kanga, rudi na baibui, rudi na ichi, rudi na kipuli, sijui bangiri, mkufu, dhahabu, rudi na ua, rudi na peremende. Mke wangu nimekuletea zawadi hii hapa. Unaona tu Nzuri, hata kama si nzuri huiona ni nzuri. Hili jambo hili la pili. Lakini jambo la tatu wanasema pia mwambie nakupenda. Hapa napo tunapuuza. Mtu ukimpenda sharti umbainishie na kupenda. Kubakia nalo moyoni haitoshi. Sheikh Othman umempenda, sio ukimwona utabasamu tu msalimie Sheikh salamu alaykum, asante bwana. Hajui chochote, aona Muislamu kansalimia kwa bashasha, lakini Sheikh nakupenda na kukubali. Siku moja nilikuwa naenda Magomeni, kuna sehemu kuna Western Union, kamwona ustadhi mmoja kama Kiansari hivi, kanitizama kwa macho makali. Nikasema huyu mbona anitizama hivi? Bahati nzuri niliwasalimia mimi, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Jambo Sheikh, mzima bwana? Haya bwana. Macho makali kweli kweli. Basi nikasema unajua pengine ataka kuniradi, washatuona kwa mitandao hawa. Umeona nimemchukulia different kabisa. Baadaye naona ananifuata. Nikasema ehe, haya, unasemaje baba? We bwana si Sheikh Uthmani? Nikasema yale yale. Kaambia naam, ndo mimi. Akanambia Sheikh bwana, mimi natokea Bukoba huko, naenda haji kesho kutwa, nimekuja niondokee Nyerere, uwanja wa Nyerere, airport ya Nyerere. Sheikh, nimeona bwana nisije nikafa na kihoro bwana. Mimi bwana mpenzi wako nakupenda hatari, naamka na wewe. Angalia ushahidi, simu imejaa video zangu. Sheikh nakupenda, naomba nikukumbatie. Sasa ulikuwa unasubiri nini saa ile? Niambie. Basi nikamwambia basi mimi nakupenda mara mbili yako. Kwa sababu ya neno moja tu kauchuma moyo wangu. Sasa wewe unapenda afu jeuri, hutaki kumwambia nakupenda, unaona kama utamzidishia. Tena kuna maneno tunaambiana, usimbainishie mwanamke kwamba unampenda sana, atakutesa. Usimuoneshe kama unampenda. Kwa hiyo mkeo mzuri, lakini hata umsifu. Mume wangu vipi, mpendeza? Kawaida tu, kwani mbona wanawake wengi tu. Unamuua hivyo, anajua kumbe hata unipendi. Basi siku moja moja usiwe bakhili. Sasa wanasema mwambie sana nakupenda, kwa sababu wanasema mwanamke kila dakika 3 anasahau kama anapendwa. Saikolojia hiyo, anasahau. Kwa hiyo itakiwa uwe kama uradi, nakupenda, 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 nakupenda. Sasa liseme unavyotaka mwenyewe, hibuki, I love you, kilugha we lipeleke. Anaamutu fiki, unaniua. Mwambie hayo maneno kama hayo mara kwa mara, nakupenda. Lakini pia ukishamwambia nakupenda hapo hapo, la nne mwambie na kuhitaji. Vitu viwili tofauti, kupenda na kuhitaji different. I love you, I need you. Inawezekana mtu unampenda lakini umuhitaji. Hii inatokea. Alama ya kumpenda mtu afu umuhitaji ni yeye anakaa kwengine na wewe unaishi kwengine. Bwana tukae pamoja, wewe una wasiwasi gani bwana? Tukitaka kuonana tunaonana. Alama ya kwamba mtu unampenda lakini umuhitaji, akibeba mimba tunaona ukazalie kwenu. Alama ya mtu kwamba unampenda lakini umuhitaji, mkigombana unasema mimi wallahi ningemwacha, lakini shauri ya watoto. Usiishi naye shauri ya watoto. Watoto si watakuwa bwana. Kwa hiyo watoto wangekuwa hawapo, na watu wengi wanaishi baina yao eti sababu ya watoto. Mpende yeye kama yeye, kuna kipindi watoto watakuwa hawapo tena. Jambo jingine linalofuatia la tano, wanasema hivi, hakikatan mapenzi ni kuaminiana. Hata kwa bahati mbaya usije ukamdanganya mkeo, mweleze ukweli. Alhaqu ya'lu wala yula alayhi, anzimi alhaq.
Siku zote ukweli una nguvu, kwa sababu ukweli ni jina la Allah. Allah anaitwa Al-Haqqun. Haqqun ni Allah. Kwa hiyo mwanamke usimdanganye kwa njia yoyote. Tena wanasema mwambie ukweli mkeo, hata kama ule ukweli utamuuma kiasi gani, na wewe utakugharimu ukweli ule, lakini mweleze ukweli. Mweleze ukweli hata kama unaongeza mke aliye mpaka amalize, lakini mweleze ukweli. Na wewe utakugharimu ule ukweli, lakini mwambie, usimdanganye. Utakuja kunaambia uongo umeruhusiwa sehemu tatu: vitani, kusuluhisha na kumdanganya mke. Mtume asema ndiyo, lakini asema liturdhiha, ile kumdanganya kwa sababu ya kumridhisha. Kumdanganya kwenyewe kwa namna gani? Kumwambia mke wangu, wewe kama jua bwana, atafikia jua huyu? Kama malaika, wewe ushai kumwona malaika wewe? Ili mradi umridhishe. Yaani wanawake wote nakupenda kuliko wanawake wote dunia nzima. Hapana bwana, mama zaidi yake, ili kumridhisha. Sio unaoa kisirisiri kama mchawi. Hasa hili ndio kabisa watu wanavizuka. Angalia mtu akifa hivyo vizuka vinakotokea. Hapa ana mke na watoto wawili. Na mwanamke usikubali ndoa ya siri. Hadithi ya Mtume inasema, salieni majeneza nyumbani, tangazeni ndoa msikitini ili wajue huyu ni wa fulani. Hakuna ndoa ya mchana mabwana, ndoa ni kulala basi. Ndoa ni kulala. Hii mchana unaweza ukafanya jaula unazotaka. Nabii Allahi Suleiman alifanya jaula kwa wakeze 70. Kwa hiyo mchana kama ni mambo tu ya kukutana, unaweza ukaenda kwa huyu uulizwi kwa huyu. Wanasema Mtume alishawahi kuoga josho kwa wakeze 9 kwa josho moja. Lakini zamu si kwenda kustareka, kulala hasa. So ili uoe mke, Ibn Taymiyyah anasema kuna sharti tatu. Ya mwanzo sihatul jasadi, mwili uwe sawa, unaruhusu kuwa na hao wake. La pili istitaa, uweza, si utajiri, uwezo. Wakiumwa watatibiwa hapa, watalala wapi? Sio kwa sababu ya kuoa mke mwingine tu au watoto wake hawaendi shule, we bado. La tatu akasema al-adala, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan, uadilifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la adalata fi sariri. Adhana ha, inshallah. La adalata fi sariri, hakuna uadilifu tu kitandani. Kitandani huko unaweza ukazidi, sehemu nyingine ukapungua, kutokamana na maandalizi na kutokamana na masiku vile vile na hali za kimwili. Kwa hiyo mke lazima aambiwe ukweli, kwa sababu mke akikupenda huwa anakuamini, na ukiaminiwa katika mapenzi utakuwa hauna makando kando mengi. Kuna wanawake, mapenzi ni imani. Hata wewe nakwambia ukweli kabisa, unampenda mkeo kwa sababu unamwamini. Siku moja tu akakuonesha khiana japo ya pesa, ukagundua mkeo alijaribu kukuibia, ghafla yatashuka sana mapenzi kwa kasi, itakushughulisha sana, utakosa raha. Maanake utasema sasa, mbona mimi sielewi sasa, huyu namweka fungu gani? Itachukua muda mpaka umrudishe ile hali, na pengine isirudi, kwa sababu alipoteza uaminifu. Na wenyewe wanasema thalathatun la taud, vitu vitatu bwana vikiondoka havirudi. Alkalimatu idha kharajat, neno likishasemwa, umebwata umemtukana mtu, utafungwa tu, utapelekwa mbele tu, utajutia tu, kwa nini nilisema. Neno halirudiki.
Lakini azamanu iza madhat, time ikipita, kuna time yako, kuna kozi ilikuwa uisome, sasa hukusoma, umezembea, ndo ushapita ule muda, haurudi, utabakia kujutia. Wathiqatu idha dhaat, lakini uaminifu, ile thiqa, ukipoteza uaminifu japo kwa shilingi 100, uaminiki tena. Sasa pia unakuta mkeo unampenda kwa sababu mpaka unafikia hadi unasema, yani mimi mke wangu namwamini, hata aniambia aende wapi hawezi kufanya ujinga huo, hawezi kucheza na kijana yeyote, yule ni mwanamke. Mpaka unaanza wallahi, mi bwana vyote Allah naweza kusema hajanipa, lakini mke kanipa bwana, na umaskini wangu kanipa mke, hawezi nisaliti. Wengine wanambia usiseme hayo bwana, kuna watu waliyasema yakaambia hapana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamini Mama Aisha kwa kiasi kikubwa sana, fauqa alqiyas, mpaka baadhi wanasema wakimsimulia Saida Aisha wanamuitaje? Alalima, alfaqiha, as-siddiqa bintu Siddiq. Wengine wanasema ana nusu ya elimu ya Mtume Muhammad. Sahaba walikuwa wengi walikuja kusoma kwake Mama Aisha, mpaka Mama Aisha anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi huyu Said al-Khudri ni kipofu au anaona? Akaambia anaona. So alikuwa akija kudurusi anainama chini tu, anaogopa hata kumwangalia mkewe Mtume. Wahabeshi wamekuja wakawa wanaruka msikitini wanacheza zile asilia zao. Basi wakeze Mtume hawapo, lakini Mama Aisha yupo mgongoni mwa Mtume. Mtume anasema hata sioni vizuri, anashika mabega ya Mtume anachungulia kule msikitini. Yani Mtume anamwamini Mama Aisha, hawezi kughurika na kijana yoyote, hawezi. Alafu the end akasikia Safwan bin Mu'attal amelala na mke wake. Mtume alichanganikiwa sana. Unajua kilichomchanganya ni nini? Alimpa imani kubwa. Basi Mama Aisha mwenyewe anasimulia, asema namchekesha Mtume, Mtume mambo, naona sawa, unaumwa? Niko sawa. Hana raha. Basi nikamwambia basi nataka niende kidogo nyumbani. Yaani kwa wepesi wepesi tu Mtume ambia nenda tu, hamna shida. Cha mwanzo kaenda kumwambia mama yake kule Ummu Ruman na Sayyidina Abubakar, ambia mume wangu kabadilika, sijui Mtume anipendi, maskini hajui chochote kilichotokea. Nimemwaga ruhusa, kaniambia tunenda tu Aisha kwenu, hata hajankataza, na siku zote lazima anilete. Maskini Sayyidina Abubakar machozi yanatoka, anasema mwanangu, umeyafanya makubwa, umemdondosha Mtume wewe, wewe si umemsaliti mumeo. Allahu akbar! Mimi ambia wewe, Madina nzima imechafuka, vyombo vya habari vyote, kashika kichwa. Kumbe ndio maana tokea jana namzungumzisha, anasema umeuvunja moyo wake. Angalia imani hii. Bado Mtume haamini kilichotokea, akawaita wake zake wote, akaambia nisikilizeni, nyie wanawake mnajuana, msinifiche, niambieni, kata mzizi wa fitna. Tena haiti mke wangu, binti wa Abubakar kafanya hajafanya haya mambo, niambieni. Mtume hajui, Mungu hajaeleza kitu, wahai umekoma, kachanganikiwa. Mtoto nimemwamini, nimemsomesha hadithi ngapi, leo kweli wakuyafanya haya? Make mpaka watu wa karibu wasema, ya Rasul, usiumize kichwa, kafanya, tumemshuhudia hivi. Wanafiki watu wabaya sana. Mpaka sana Abubakar mwenyewe kaamini, make mfanya kazi wake anayembeba anayemsaidia ndo kazidisha, ambia baba, kwa kweli sijui mama Aisha ilikuwaje bwana, sijui bwana, shetani bwana hamwachi mtu, mpaka kwa masahaba. Wakeze Mtume wakamwambia ya Rasulullah. Mmoja akasema, Safia, imani alokuwa nayo Aisha mi siipati, mimi mwenye imani chini. Afu akasema Aisha ni bora kuliko mimi, ni duni kuliko yeye, na mimi siwezi kuyafanya hayo, ndo afanye Aisha.
Ya Rasul, nahsabuha min at-tayyibat, si tunamzania ni katika wanawake wema, hakuna ubaya na mkeo. Haya mambo yafuatilie vizuri. Mtume bado haelewi, kaenda mpaka nyumbani kwa Saida Aisha, kamkuta yuko Mama Aisha mwenyewe anasimulia, ambia Mtume anapita hapo kwenye dirisha, hata kusema jamani mmeamkaje, huyo wanaangaliana kwa dirisha afu wamenuniana. Angalia, kashindwa kumwamini tena. Lakini akaja mbele ya baba yake na mtoto wake, ambia ya Aisha, fa innal abda fa idha adhnaba thumma taba ila Allah taba Allahu alayhi, mja kama atateleza na akatubu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu humpokelea. Wa in kunti almamti bidhanbin ya Aisha fatubi ila Allah, ikiwa umefanya we mtoto sema tubu na kuambia. Mtume kisha kasirika. Mama Aisha anaogopa, anamwambia babake Sayyidina Abubakar, ya abati ajiba anni rasulillah, baba wewe unanijua, hujanifundisha hivyo mimi, mjibu Mtume. Sayyidina Abubakar anamwambia lastu adri madha aqul li rasulillah, Mtume kishabadilika hivi, nitasema nini mimi mama? Mimi mwenyewe nishachanganyikiwa. Ambia ya ummi ajibi anni rasulillah, mama nijibie basi wewe. Akasema we babako hajasema mimi ndo nitasema. Aka unajua alichokisema, asema basi na mimi jibu langu ni lile jibu alolijibu Sayyidina Yaqub, fasabrun jamilun wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Na huko kwa Mtume sirudi, labda mpaka Allah atie comment juu yangu ndo ataniamini huyu. Kweli zikashuka zile aya tayyibuna wa tayyibati, zikamsifu Saida Aisha, yeye ni tayyiba. Ndo roho ya Mtume anaambiwa na Jibril hajafanya. Imani ikarudi, mapenzi yakachipuka. Unaona jambo dogo hili? Sasa wewe, mapenzi ni imani, usimdanganye, asikudanganye mtu au akudanganye udanganywe, sio hivyo. Mwambie mkeo ukweli. Una watoto wa nje, mwambie kabisa. Hata siku za uchumba anasema afadhali uharibu kwenye uchumba, lakini ujenge kwenye ndoa. Watu wengi wamejenga kwenye uchumba, ameenda na uchumba feki na makando kando mengi, hivi sasa ndoa inamsumbua, uongo umekithiri. Na baadhi ya wanawake wanasema mume wangu nilikuwa namwamini, hata mtu aniambie mume wako kaenda guest house yuko lodge, nakataa. Lakini sasa hivi baba fulani akiniambia kumekucha, hata simwamini, mpaka nifungue mlango nikiangalia nje, kumbe kumekucha kweli. Hapo ushapoteza. Na mtu akiwa hakuamini, mapenzi yamepotea. Mabwana, ukiaminiwa aminika. Mwanamke akiacha kukuamini mara moja, wallahi hata uongozane kwenda msikitini na malaika Jibril kuliani na mtume yuko hapa, bado hakuamini. Hata uende na watoto wake, ambia huyu alichonifanyiaga huyu simuamini. Na ukiona hakuamini, hakupendi, upendo umeshuka. Anaishi na wewe kusukuma siku, utafanyaje? Ushanzalisha, sina pa kwenda, lakini hakupendi tena. Mwambie mkeo ukweli, bwana, kuna hili na hili. Mpaka kuna mtu mmoja anasema yeye na mkewe unajua mke na mume ni mwili mmoja, nyie ni mmoja, ndo maana ya zawaji. Ndo maana mkitaka kubadilisha nguo hakuna anayemwambia mwenzie toka, wala hakuna anayeshangaa. Kwa hiyo lenu ni moja, mnaambizana hivi, bwana, sisi ni wamoja, lisitugawe jambo lolote litakalotokea, ni zuri ni baya, tuambiane ukweli. Utamkuta mkeo anafunguka, mume wangu kuna mtu kanitongoza, sijui namba ya nani, anakuambia. Lakini watu wengi wanaishi kimwili, hisia wanaishi na watu wa nje, kwa sababu ukweli umeshindikana. Anzimil haqqa ya ayuha nnas kunu ma'a sadiqin, kuweni na ukweli, ni sifa kubwa. Kwa hiyo wanasema usimdanganye mke wako. Na miongoni mwa madhambi makubwa pia wa kaulu zuri, Mtume asema maneno ya uongo. Mtu muongo anakera mabwana, mtu muongo anaudhi. Pesa za msikiti zinaletwa hapa, haleti zote, asema shekhe, ninazitizama sijui zimedondoka. Muongo muongo tu. Angalia maisha ya mtu muongo, anakupromise shekhe, tuonane, nitakupigia simu, njoo nitakusaidia yake. Hasa ukiwa huku msikitini mtu analewa, shekhe vipi? Shekhe bwana, mambo magumu, nitakusaidia, mimi nitamsaidia inshallah.
Tuonane. Anakuelekeza ofisini, afu ukifika mbie mwambieni sipo. Hana ahadi za kweli, muongo muongo. Mbia umeshanisumbua, nimetoka kote, ungenaambia. Hata mtu akikuazima, shekhe, naomba uniazime shilingi 20,000, kaka tutaongea, nitakupa. Ah, mimi nilishindwa tu kumwambia sina bwana. Unamzungusha, anakuchukia. Mwambie ukweli, shekhe, mimi sitokupa, sina au nayo, lakini siwezi kukupa. Atakuelewa, usiwe muongo. Mtu muongo anakera fauqa alqiyas. Kwa hiyo mkeo usimdanganye, si mtoto mdogo, na mtoto mdogo mwenyewe hadanganywi. Hilo hapo. La mwisho wanasema mke wako kumbatizi kwa siku, umkumbatie sana mke wako. Kumbatizi lina vitamins na kumbatizi lina mambo mengi, na ili kumbatizi liwe la surprise, isiwe la kumpanga, takuja nikukumbatie sasa hivi, hapana. Iwe akitoka tu huku umemkumbatia, akitoka huku umemkumbatia, mwe mnahagiana. Hii ni ishara kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii nazo zote ni suna hizo. Alikuwa akikumbatia wake zake mpaka ndani ya mchana wa Ramadhani. Mtume alikuwa akifanya vitu hivyo mpaka wakiwa katika period, alikuwa akiwakumbatia. Halina ubaya jambo hili. Lakini pia la mwisho kabisa, kwa sababu ni mengi, wanasema la mwisho ili kwa umuhimu, isipite mwezi mzima mpate meeting, julus, mshtama, mkae na mke wako kikao kidogo. Kile kikao mnajadili mahusiano yenu, sio kikao cha lawama. Ndugu zangu, wasivyokupenda bwana, mama hakutaki, isiwe hivyo bwana. Hichi ni kikao cha kusema mambo mawili tu, kwamba mke wangu, jicho hili linamuona alokuwa mbali na hata alokuwa karibu. Pamoja na umahiri huo, lenyewe halijioni mpaka litumie kioo, si ndio hivyo? Mimi kioo changu ni wewe, niambie, usiogope. Mabaya yangu yote ni yapi ambayo nikiyafanya na kukwaza, nijirekebishe. Pengine nayaona ya kawaida, mimi sijui, na kuudhi, unanivumilia. Lakini pia niambie na mazuri yangu ni yapi nipate kuongeza. Hii ndoa itadumu hii. Atakwambia na mimi ya kwangu. Utaona utaanza kumwambia wewe la kwako bwana, tukigombana kidogo unaambia basi niache hili, huwa sipendi. Mimi nasemaga tu kutania, ambia basi utani huu mimi siutaki. Sasa jitaje mambo ya talaka na kadhalika, mtakuwa mmerekebisha mambo mengi kabisa. Kwa hiyo lazima ipatikane meeting, mzungumze mahusiano yenu. Ndoa ni ibada ambayo ilianzia mbinguni na ndio maisha, na ni jambo muhimu sana na ni jambo la thamani. Watu wapupie kuingia ndani ya ndoa. Ya rate watu waliokuwemo ndani ya ndoa wangesimama vizuri, wallahi watu wote wangetamani kuingia ndani ya ndoa. Kuna baadhi ya watoto leo hii mabinti wari, lakini hawataki kuolewa kwa sababu ameona maisha ya baba yake na mama yake. Kwa hiyo kamuona baba yake anavyomtesa mama yake, kwa hiyo kaona wanaume wote ni sampuli moja. Kila akiambiwa aolewe, akitizama maisha ya mama yake hataki kuolewa. Lakini wapo vijana wa kiume, jinsi mama yake alivyomtesa baba yake, hamuheshimu, baba kakonda, kapata sukari mpaka kafa hivi hivi. Unamkuta kijana wa kiume kuoa hataki, anawaogopa wanawake, lakini kilichomwathiri ni wazazi. Kwa hiyo pia wazazi wanaweza akawa sababu ya chachu ya ndoa ya watoto kuto kutamani. Lakini jambo hili Mtume kalisisitiza akasema, nikahu min sunnati, hii ni katika system yangu na